Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa tuweze kukaa miguuni pake na kujifunza neno lake mwenyewe. Na kwa moyo wa unyenyekevu sana ninakukaribisha kuungana pamoja nami katika mafundisho haya ya neno la Mungu. Ninaitwa Mwalimu George Mwakabago, na siku hii ya leo natamani tushirikishane neno la Mungu kutoka kwenye kile kitabu cha Ufunuo, ile sura ya 8 ule mstari wa 10 na 11. Maandiko yanasema, malaika watatu akapiga baragumu, nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni, iliyokuwa ikiwaka kama taa, ikaanguka juu ya theluthi ya mito na juu ya chemichemi za maji. Na jina lake ile nyota yaitwa Pakanga. Theluthi ya maji ikawa pakanga, na wanadamu wengi wakafa kwa maji hayo, kwa kuwa yalitiwa uchungu. Sasa katika maandiko haya tuliyoyasoma, natamani tujifunze juu ya nyota inayoitwa Pakanga. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia juu ya nyota Pakanga. Katika kuelewa vizuri somo hili, natamani tuende kwa mtiririko ufuatao. Jambo la kwanza, nini maana ya nyota? Sasa maandiko yanatusaidia kujitafsiri yenyewe. Maandiko yanazungumza ya kwamba mamajusi waliona nyota yake Yesu, na walipoona wakaanza kuulizana ya kwamba ni wapi mfalme amezaliwa. Ile inatuonyesha kabisa ya kwamba ile nyota ilikuwa ni kiwakilishi cha Yesu. Kwa maneno mengine ni kwamba ile ilikuwa inamtambulisha Yesu. Lakini pia Mungu alimwambia Ibrahim kwamba uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Mungu alikuwa anataka kumweleza Ibrahim ya kwamba watoto wako na vizazi vyako nimewawekea kama mfano wa nyota. Kwa hiyo nyota inamaanisha juu ya mtu ama watu, kama zile nyota zikiwa ni nyingi. Kwa nini? Kwa sababu hapa imetumika lugha ya picha ili kueleza juu ya mtu ambaye anaitwa nyota. Na maandiko hapa yanatueleza ya kwamba hii nyota ilikuwa juu, lakini pia ilikuwa inawaka. Inataka kutueleza ya kwamba kwa sababu ya kule kuwaka kwa ile nyota ilikuwa inaonekana. Kwa hiyo kama ni mtu, basi ni mtu anayejulikana, aliye maarufu, aliyefanikiwa katika kazi zake. Ikiwa ni mwanasiasa, ni mwanasiasa ambaye amefanikiwa katika kazi zake na ameinuliwa sana, ambaye amekuwa maarufu katika nchi. Ama ikiwa ni mtumishi aliyekuwa amefanikiwa, afanya vizuri, anayejulikana, ni mtumishi ambaye ni maarufu. Ikiwa ni mwanafunzi, huyu ni mwanafunzi ambaye anafanya vizuri sana pale shuleni, na kwa sababu hiyo anajulikana. Ikiwa ni mfanyabiashara, ni mtu ambaye amefanikiwa katika biashara zake, amefanikiwa kwenye lile analolifanya na biashara zake zimekuwa sana, na kwa sababu hiyo amekuwa maarufu. Kwa nini? Kwa sababu taa yake inawaka. Kama taa isingewaka, asingeweza kuonekana. Hilo ni jambo la kwanza ambalo natamani tulielewe katika mstari huu. Jambo la pili ni kwamba nyota hii ilikuwa juu sana, kwa maana ya mbinguni. Hii inataka kutueleza ya kwamba kama hii nyota ndiye mtu tunayemzungumzia, ni mtu aliyefanikiwa sana. Sasa alikuwa amewekwa mahali pa juu sana. Kuna mambo mawili ya kujifunza, ya kwamba Mungu anaweza kumpandisha mtu haijalishi hali alionayo. Kwa nini? Kwa sababu ile nyota kule mbinguni haijajiweka yenyewe, ni Mungu aliyeiweka. Na kama ina picha ya mtu, ina maana ya kwamba Mungu ndiye aliyemfanikisha huyu mtu, akamweka sehemu ya juu sana, akamweka sehemu ya juu sana, na hapo akajulikana, akawa maarufu sana. Kwa hiyo Mungu anaweza akampandisha mtu, haijalishi hali yake aliyonayo sasa. Kama nyota haiwezi ikajipandisha yenyewe, vivyo hivyo Mungu anaweza akakupandisha na wewe unayenisikiliza. Haijalishi leo hii umejikataa hata mwenyewe, umejikatia tamaa mwenyewe, unasema biashara zangu haziwezekani. Nataka nikuambie kwamba Mungu anayeweza kuipandisha nyota akaiweka hapo mbinguni, anaweza akakufanya na wewe ukapanda juu sana, ukawa mtu mkubwa sana katika dunia hii, lakini pia na mbinguni ukafika ukafurahia maisha baada ya maisha haya. Kwa hiyo usijikatie tamaa mahali ulipo, yuko Mungu anayeweza kukuinua. Lakini jambo la pili tunalojifunza ni kwamba ukiwa mahali sahihi utawaka sana na kufanikiwa. Maandiko yanasema hii nyota ilikuwa pale juu, kwa hiyo Mungu aliinua akaiweka hapo, na mahali pale ndipo ilipoweza kuwaka ikajulikana. Kwa hiyo Mungu akikuweka mahali sahihi, haijalishi wengine wanasemaje, ila mahali hapo palipo sahihi Mungu anaweza akakufanikisha sana. Tumeona kwenye nchi yetu hii wako wengine ambao wanataka nafasi ya juu sana kwenye nchi na walipata zile nafasi za juu lakini hawajulikani. Wakati wako wengine walipata nafasi za chini na walipozipata wakafanikiwa na wakajulikana sana, wakawa na siasa bora sana. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa mahali sahihi kwa kile Mungu alichokuita nacho, utafanikiwa, utajulikana, utaendelea sana. Na ni maombi yangu ya kwamba utapata mahali palipo sahihi pa kuweza kukufanikisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Acha Mungu akupeleke mahali pa biashara paliko sahihi pa kukufanikisha. Acha Mungu akupeleke mahali pa kazi ambako patakufanikisha. Acha Mungu akupe nafasi katika uteuzi, akupe nafasi katika ngazi za uongozi serikalini na kila mahali. E Bwana atakufanikisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nataka uamini pamoja nami ya kwamba Mungu atakupa nafasi iliyo sahihi. Jambo la tatu ni hili: nini hasa maana ya nyota ya pakanga? Na ili tuweze kuelewa, lazima nianze kueleza hasa maana ya pakanga. Sasa pakanga ni mmea ambao majani yake ama na mti mzima au mmea mzima ni mchungu sana, ni mchungu sana. Tunasema kwa Kiingereza very bitter. Ni mmea ambao ni mchungu sana, lakini ukienda kuangalia kwenye kamusi inatupa maana nyingine, inasema ni hali ya ama chanzo cha maumivu ama machungu anayoyapata mtu kwa kuumia. Kwa hiyo natamani uelewe si tu kwamba mmea, lakini pia inaelezewa ya kwamba ni hali ama chanzo ambacho kinaleta machungu, kinaleta maumivu kwa sababu ya kuumia kwa mtu. Sasa kama tukitafuta tafsiri nyingine, wengine wakasema ni ile hali ya maumivu anayojisikia mama kabla hajajifungua. Sasa unisikilize mtu wa Mungu, tukichukua maana ya pakanga tukajumlisha na maana ya nyota, tunapata hii ya kwamba ni mtu huyu aliyefanikiwa, aliye maarufu, ambaye sasa badala ya kuwa msaada, lakini yeye ndiye mwenye kuleta hali ya machungu, ama yeye ndiye anakuwa chanzo cha machungu. Ni mtu ambaye sasa yeye ndiye analeta machozi kwa watu, badala ya watu wangefurahia, lakini yeye anakuwa ndio chanzo cha machozi kwa watu. Ni mtoto ambaye alikuwa akifanya vizuri sana, wazazi walikuwa wanamfurahia, lakini ghafla yeye mtoto ambaye alikuwa ni nuru, ambaye alikuwa ni nyota inayowaka, ghafla amekuwa ni nyota inayoitwa pakanga yenye kuleta maumivu. Ni mume huyu ambaye mlikuwa naye vizuri sana, lakini ghafla akafika mahali ambako sasa amegeuka, amekuwa pakanga, kwa sababu yeye ndiye analeta maumivu. Ni ndoa yako ambayo imefanikiwa sana, lakini ghafla imekuwa ni nyota ya pakanga, kwa sababu hiyo ndoa ndiyo inaleta machungu kwenye maisha yako. Ama ni mwanasiasa ambaye badala ya kuwa baraka, lakini huyu mwanasiasa ndiye anakuwa ni chanzo cha maumivu, anakuwa ni chanzo cha watu kulia machozi, anakuwa ni chanzo cha watu kupata taabu na kuwa na shida na adha kila mahali. Kwa nini nakwambia hivyo? Wachambuzi wa Biblia wanaeleza ya kwamba inawezekana kabisa nyota hii ambayo ilikuwepo ilikuwa inamaanisha mtu ambaye hapo alikuwa amefanikiwa, lakini alikuwa ameanguka. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya pakanga. Wewe ni mfanyabiashara, umefanikiwa, lakini badala ya kuendelea kufurahia, ghafla biashara zako zimekuwa pakanga, kwa maana zinakutia machungu, zinakuliza kila siku. Jambo la nne ni hili kwamba pamoja na kwamba mtu anaweza kuwa mkuu sana, maarufu sana, anayejulikana sana, anaweza akaanguka na watu wasimkumbuke. Maandiko yanasema ya kwamba hii nyota ilikuwa mbinguni na ilikuwa inawaka sana, na ghafla malaika akapiga baragumu na hii nyota ikaanguka chini. Na kama nilivyokueleza ya kwamba hii ilikuwa ina ishara ya mtu ya kwamba ndio amekuwa maarufu sana na ghafla ameanguka. Nachotaka kukueleza hapa ni kwamba usije ukasahau hata siku moja, haijalishi vile ambavyo umeinuliwa juu sana, ipo sababu ya kukuangusha, na kwa sababu hiyo unaweza ukaanguka chini usipokuwa makini. Watu wengi sana wakishainuliwa juu sana wanasahau kwamba hakuna kuanguka. Maandiko yanatueleza yeye ajidhanie ya kwamba amesimama, aangalie asije akaanguka. Kwa nini? Kwa sababu haijalishi umepanda juu kiasi gani, iko sababu ambayo inaweza ikakufanya ukaanguka chini na kila kitu kikaharibika. Tumeshuhudia wanasiasa ambao waliwahi kupanda juu sana, lakini ghafla wakaanguka. Kwa nini? Kwa sababu kulikuweko na sababu inaweza ikawaangusha. Maandiko hapa yanasema kilichofanya nyota hii iweze kuanguka ni kwa sababu malaika alipiga ile baragumu na hiyo nyota ikaanguka chini, na kwa sababu hiyo kila kitu kikaharibika. E mtu wa Mungu, natamani uelewe ya kwamba haijalishi vile ambavyo umekuwa, umepanda, umeimarika. Daudi akasema, nilipofanikiwa nikasema sintaondoshwa. Nataka nikueleze ya kwamba unaweza ukaanguka. Jambo la kufanya ni kwamba kila siku jichunguze, tafuta kile kinachoweza kukuangusha, kikwepe. Ikiwa ni kiburi, kikwepe. Ikiwa ni kujiona wewe unafaa, kikwepe. Ikiwa ni wanawake wanaweza wakaharibu huduma yako, wakwepe. Chochote ambacho nafikiri kinaweza kuharibu kufanikiwa kwako, kikwepe. Watu wengi sana wameanguka kwa sababu waliendelea na baadaye wakakutana na kitu cha kuangusha na hawakujali. Leo hii ninakuombea Mungu akusaidie usije ukaanguka chini katika jina la Yesu. Usije ukaanguka chini katika jina la Yesu. Jambo la tano ni hili: nyota ya pakanga kwa kuanguka kwake inaathiri watu wengi sana. Nyota ya pakanga kwa kuanguka kwake inaathiri watu wengi sana. Sasa maandiko yanatueleza ya kwamba ile nyota ya pakanga ilipoanguka ilianguka juu ya theluthi ya mito, lakini pia na chemichemi za maji. Hii inatueleza mahali ilipoangukia, lakini pia inaeleza ya kwamba yale maji yalitiwa uchungu na kila aliyetumia maji hayo wote wakafa. Kwa nini? Kwa sababu kuanguka kwake kulileta madhara. Sasa nachotamani kukueleza hapa ni kwamba kuna madhara yanayokuja kwa sababu kuna mtu mkubwa aliyeanguka. Ni hivi, tunaweza tukaangalia kuanguka kwa mtu mkubwa kwenye kona mbili. Kona ya kwanza ni kwa maana ya kupoteza nafasi yake. Sasa ikiwa mtu alikuwa amefanikiwa, ni mkurugenzi huyu alikuwa amepanda, amefanikiwa, amefika mahali, lakini ghafla Akaanguka, kwa maana amepoteza nafasi yake. Yeye mwenyewe inakuwa na madhara, lakini kuna familia iliyokuwa inamtegemea inapata madhara, lakini kuna wafanyakazi waliokuwa wanamtegemea wanapata madhara, na wale wengine pia, kampuni yote iliyokuwa inategemea utendaji kazi wake pia inapata madhara, kwa sababu sasa anakuwa mtu hana nafasi ya kuweza kutoa kile alichonacho. Kwa hiyo ile theluthi ya watu ambao wanakuwa wameangukiwa, wale wanapata madhara, kampuni inapata madhara, lakini pia wale watu ambao walijiambatanisha pamoja naye pia wanapata madhara. Tumeona mara nyingi sana, ikiwa mtu ni mwanasiasa ama mtu yoyote alifanikiwa, wale watu wote waliokuwa wanaambatana naye pia wanaanguka yeye anapoanguka, kwa sababu madhara yanakuja kwake. Ni sawa na vile ambavyo baba amefanikiwa, biashara zake zimefanikiwa, lakini ghafla akaanguka. Familia ambayo ndiyo ilikuwa inategemea inaathirika, kwa sababu hawa ni watu. Kwa nini? Kwa sababu maji waliokuwa wanakunywa ghafla yamebadilishwa na kuanguka kwa baba yao, na wao wanajikuta wanakufa. Kona ya pili ya kutazama kuanguka kwa mtu, inawezekana akabaki kwenye nafasi yake, lakini akawa ameanguka kimaadili, na kwa sababu ameanguka kimaadili, basi kila kitu kinaharibika. Natamani ufikiri juu ya mtu ambaye ni kiongozi, ambaye ameinuliwa juu sana, lakini akaanguka kimaadili. Atakula rushwa, wale watu waliotakiwa kutumia zile fedha alizokula watakufa na njaa, watakosa walichotakiwa kukipata. Ni mtu huyu na mkurugenzi pale kazini, na kwa sababu yeye ameanguka kimaadili, unashangaa kampuni inaanza kupata shida, inaanza kupata tabu, inakunywa maji machungu, kila kitu pale watu wanalia machozi. Kwa nini? Kwa sababu yeye amekuwa pakanga na uchungu wake unasambaa. Fikiri juu ya mkurugenzi ambaye yeye huyu ameanguka kimaadili, anatamani kila mfanyakazi wa kike atembee naye, ama ni mfanyakazi wa kiume na yeye ni wa kike, anatamani atembee naye, anatamani kuwaharibia wengine kwa sababu tu yeye ameanguka kimaadili. Kwa hiyo kuna sehemu nyingi sana ambao watu wanalia, watu wanaomboleza, watu wamepotezwa kwa sababu kuna yeye aliyekuwa ameinuliwa, pamoja na kwamba amebakiza nafasi yake, lakini ameanguka kimaadili. Wako wadada wengi sana wanaolia kwa sababu tu kuna mtu alianguka kimaadili. Nisikilize mtu wa Mungu, ukitazama mazingira mbalimbali ambayo tunakutana nayo, unakuja kuelewa ya kwamba shida na taabu ilikuja kwa sababu kuna watu tuliokuwa tunawategemea waliokuwa juu yetu, ambao tulijua wataendelea kubaki pale, lakini hawakubaki pale, na kila kitu kikaharibika, tukala machungu yao, tukala machungu yao. Umewahi kufikiri kama ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alimkuza sana, amefanikiwa sana, alafu akaanguka kimaadili, ni watu wangapi wanaangamia? Akaanza kufundisha mafundisho yasiyo mazuri, ni watu wangapi wanapotea? Ni watu wangapi wanaharibikiwa? Maana watu wataanza kula chakula cha kuanguka kwake, na kwa sababu watu wanakula chakula cha kuanguka kwake, ghafla na wao pia wanakufa, wanakufa kiroho, wanaharibikiwa. Tumeshuhudia baada ya mtumishi mmoja kuanguka, watu wengi sana wanakufa kiroho, maana hawajui mahali pa kwenda. Waliyekuwa wanamtegemea amekwisha kuanguka. Mtu wa Mungu, natamani uelewe ya kwamba dunia tulionayo sasa hivi ni dunia ambayo tunakula uchungu wa nyota iliyoanguka, kwa sababu kuna viongozi duniani ambao sasa wanapandikiza idea zao, wanapandikiza mawazo ya kuanguka, na mataifa yanaharibika. Kwa nini? Kwa sababu kuna nyota iliyoanguka. Mtu wa Mungu, ndiyo maana ni muhimu sana kuwaombea wale watu walio juu. Mwahi kufikiri ni mfanyabiashara huyu ambaye mwanzoni alijitunza akakua akafanikiwa, lakini kwa sababu ameanguka kimaadili, anaanza kutumia hela yake vibaya. Ataanza kutesa watu kwa sababu yeye ana hela. Atatamani kutafuta wadada ama wakaka atembee nao kwa sababu yeye ana hela. Atatamani kuua watu wengine kwa sababu yeye ana hela. Atatamani kutishia maisha ya watu wengine kwa sababu yeye ana hela. Ninakuombea siku hii ya leo ya kwamba Mungu wa mbinguni asimame pamoja na wewe. Haitakuwa pakanga kwako, hautaangamia hata kama kuna mtu mwingine ameanguka na huyo ulikuwa unamtegemea. Ni maombi yangu, ikiwa Mungu anakupandisha sasa, hautaanguka, hautakuwa nyota ya pakanga katika jina la Yesu Kristo. Ninakutamkia neno hili ya kwamba wewe unanisikiliza, hautakuwa pakanga kazini kwako, hautakuwa pakanga kwenye familia yako, hautakuwa pakanga kwenye biashara yako, hautakuwa nyota ya pakanga kwa watoto wako, wala watoto wako hawatakuwa pakanga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.